Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Na nikukumbushe katika somo hili la 12 ambalo juma hili ambalo tutajadili inasema kwamba kushtakiwa na kusulubiwa katika robo ya tatu ya mwaka wa 2024. Ni kuombe Mchungaji Tuvako, kabla ya kujikita katika somo letu, tupatie ombi la ufunguzi afu kisha tuweze kuendelea na mjadala. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wetu, mwokozi wetu, mkombozi wetu, rafiki yetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi, tunakusifu Bwana, tunakuabudu kwa sababu peke yako wewe ndiye Mungu. Neema yako ambayo ilidhihirika kupitia kwa Kristo, tunapotafakari juu ya kilele cha kafara yako katika msalaba wa Calvary na kile ulichotenda kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nasi pia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kukuelewa, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Tuvako. Basi moja kwa moja twende katika somo letu hili la 12, kushtakiwa na kusulubiwa. Mchungaji Mika, katika somo la 11 tujikumbushe, hili ni somo la juma lililopita, tulijifunza kitu gani hasa kuhusiana na kushtakiwa, kuchukuliwa na kushtakiwa? Nini ambacho tulikiona? Tujikumbushe japo kwa muhtasari. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, vitu vichache na vikumbuka.
Ndio. Ndio.
Moja, tuliona wale watu wenzetu wa kila njama, wanakula njama ya kumkamata Yesu.
Ndio.
Walitaka waepuke kumsulubisha wakati wa Pasaka, ingawa nafikiri waliishia bado kwenye Pasaka. Lakini tuliona visa vya ajabu vinavyoendana, lakini viko kinyume. Mwanamke yule anamimina mafuta kama sehemu ya shukrani kwa Yesu, yakiwa anamwandaa pia kwa ajili ya kifo chake. Na wakati huo Yuda anafanya jitihada ya kumsaliti Yesu.
Ndio.
Jambo ambalo pia kumsaliti huko kuna na Yesu naye anaishia kufa, yaani ataishia kufa. Tuliona pia jinsi ambavyo Yesu kabla ya kukamatwa au kuchukuliwa kama somo lilivyosema, aliandaa alikula ile chakula maalum cha jioni na wanafunzi wake
Ndio.
Ndio. Ndio.
na kuwaambia kwamba asingekula tena uzao wa mzabibu. Nimekumbuka Pastor ulikumbusha kikombe na uzao wa mzabibu.
Ndio.
Na akawaambia, tukaona kwamba ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu zile ya nyuma hakukuwa na kondoo aliyechinjwa, anaye mwenyewe ndo alikuwa anaenda kuchinjwa, na aliwaambia kwamba sasa fanyeni hivi daima mkinikumbuka. Kwa hiyo tukaona ndio njia yetu ya kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini tuliona namna Yuda alivyomsaliti. Na tukaona kibaya zaidi anambusu na kumuita Rabi, lakini akiwa na nia ya kusaliti. Nadhani kilichonivutia mimi ni yule mtu aliyekimbia pia. Alikimbia bila nguo. Walipotaka kumkamata akakimbia, akaacha vyote, lakini akamkimbia Yesu. Na tukahitimisha kwamba kwa kweli Yesu kama alivyokuwa anasema toka nyuma kwamba anaenda msalabani, alionyesha kwamba anaenda, maana ndio utume aliokuja kutekeleza, hata kama hawa wengine wangefanyaje. Na kilichokuwa kinamsukuma hivyo ni kwa sababu alitufikiria mimi na wewe. Na ndio maana hakuyumba na alienda mpaka akafika, na ikatuonyesha kwamba kumbe kwa imani tumpokee, maana hata hivyo ameshadhihirisha pendo la ajabu kwetu kwa kukubali hizo aibu zote hizo.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Ulikuwa unatukumbusha kile ambacho tulijifunza katika somo lile la 11. Mchungaji Tuvako, Hebu tutarajie kitu gani katika somo la 12 ambapo robo hii ya tatu, tupo katika robo hii ya tatu. Nini hasa ambacho au ni mambo gani ambayo tutayaangalia hasa katika hili somo la 12, kushtakiwa na kusulubiwa? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Somo la 12 linaitwa kushtakiwa na kusulubiwa, na kwa kweli linatupeleka katika kiini cha kipindi cha mateso ya Bwana Yesu.
Ndio, ndio. Ndio.
Wale katika lugha ya kigeni natumia neno the passion, yaani wakati hasa wa ile dhiki kuu ya kujitoa kafara kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, mateso. Na hivyo fungu la kukariri linachukuliwa kutoka katika mazingira yale kabisa, Marko sura ya 15 aya ya 34, ambalo limefahamika na kwa wengi. Naposema na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Ndio.
Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kilio ambacho tutakiangalia maana yake hasa ilikuwa ni nini. Na hivyo napotanguliza tu katika kudondokeza kile ambacho tunakwenda kukiangalia leo, kuna mambo kadhaa ambayo yanajitokeza. Kwa mfano, hoja ambayo itakuwa inashika sehemu kadhaa za mjadala wetu leo, mmojawapo ni jinsi ambavyo kinaya, kwa lugha ya kigeni ni irony, kinaya kinapoleta maana. Kinaya hasa ni nini? Kinatajwa katika namna ambayo inaweza kuonekana kwenye mada au niseme mambo matatu. Kinaya ni hali ambapo sehemu mbili zinaonekana kukinzana lakini zinatokea kwa wakati husika. Alafu la pili ni jinsi ambavyo sehemu hizo mbili zinapokinzana na kutofautiana zinapeleka ujumbe fulani kwa yule anayeliangalia swala husika. Lakini la tatu ni kwamba kinaweza kuwa ni hali halisi ambayo inatokea wakati fulani, wakati huo husika, ambapo hata yule mtazamaji au mhusika hajui kilicho nyuma ya matukio au kinachomaanishwa katika matukio yale husika. Hivyo kwa namna hiyo tutaangalia swali pia ambapo yule Pontio Pilato liwali aliuliza, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Na tutaona maana yake kwa undani. Nimalizie kwa kusema mambo matatu kwa ufupi kama ifuatavyo, kama yalivyowekwa kwenye ukurasa 157 ambayo yanabeba mada za somo letu.
Ndio.
Moja ni baraza la Sanhedrin na hukumu ya Yesu. Katika sehemu hii tunakwenda kuchunguza mtazamo wa baraza na kuhani mkuu dhidi ya Yesu kabla ya kusulubiwa kwake. La pili, idhini ya mamlaka ya Kirumi katika kumhukumu Yesu, jinsi walivyotoa idhini hiyo. Na la tatu na mwisho, Yusufu wa Arimathaya na ufalme wa Mungu.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako kuweza kutueleza kile ambacho tutakiangalia katika somo hilo la 12 katika robo hii ya tatu. Mchungaji Mika, tunawezaje kueleza hoja ya Kristo kama mfalme wakati alipoletwa mbele za Pilato pale? Aliletwa mbele za Pilato lakini kama mfalme. Na hili linatufundisha nini hasa katika siku hii ya leo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Basi nisome kidogo kwenye maandiko, Luka sura ya 15.
Ndio.
Anasema mara sura aya ya kwanza, anasema mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akawaambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanakushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena. Hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akasema, je, mnataka ni wafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husda.
Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu naye mnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakasema, wakapiga kelele tena, msulubishe. Mwenyekiti, leo Yesu yuko kwenye mahakama, kinadhani ametoka mahakama ya kidini ile ya Sanhedrin.
Ndio.
Walikuwa na kazi kweli ya kutunga shtaka, kutunga ushahidi ili wapate shtaka litakalowapa mashiko ya kumwadhibu. Walikuwa wanapingana wenyewe, lakini hatimaye nafikiri kuhani mkuu alipomuuliza kama yeye ni mwana wa Mungu au Yesu aliposema utamuona ameketi mkono wa kuume, ndio akararua na mavazi akisema tayari ameshakufuru.
Mm.
Ndio, ndio.
Kura ikapigwa haraka, yaani ile kura hakuna si waliokaa katikati, ni haraka ikapigwa. Na sasa asubuhi na mapema wanampeleka kwenye mahakama ya Pilato.
Mm.
Pilato sasa atakaa kama jaji ili aamue kesi ya Yesu.
Mm.
Si kwamba waliifanya tu kienyeji, walifanya kikawaida kwa taratibu nzuri tu za kimahakama.
Naam, naam.
Mwenye mashtaka analeta mashtaka, alafu anayaeleza, na yule anayeshtakiwa anajitetea. Mwenye mashtaka kama ana ushahidi anautoa. Baada ya hapo jaji anafanya uamuzi kutegemea na walivyofanya. Na kwa kweli walimleta Yesu, walikuwa na mashtaka yao. Shtaka walilotoka nalo pale lililowafanya watake auawe ni kwamba amekufuru.
Mm, mm.
Lakini shtaka wanaloishia nalo hapa ni kwamba anafanya uhaini.
Mm.
Nilikuwa nasoma nikacheka kidogo. Wanasema anazunguka kote akihubiri na mahubiri yake yanaleta uchochezi na uchochezi mkubwa katika nchi.
Mm.
Alafu wanasema anawaambia watu wasimpe Kaisari kodi.
Mm.
Sasa kweli ukikumbuka mafundisho ya Yesu, aliyekuwa anasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Ndio Mungu.
Lakini wanasema kwa walileta mashtaka ambayo ni kinyume, na maelezo yanasema Pilato alikuwa mkorofi kidogo. Alikuwa ni mtu, si mtumia neno mkatili.
Hakuwa mwema. Mm.
Hakuwa mwema, ni lugha nzuri sana.
Mm.
Hakuwa mwema. Kwa hiyo walitaraji kwamba kwa kumleta vile Pilato atafanya haraka, na walimpeleka asubuhi ili hukumu ifanyike mapema.
Mhm.
Na lakini kitu kilichokuwa cha ajabu, Pilato hakuwaamini Wayahudi.
Yeah.
Hakuwa na imani nao kabisa.
Ndio, ndio.
Na kwa hiyo hata katika hili alijenga shaka, hawa wanalao. Hapa inawezekana wanatafuta tu njia ya kuniingiza mahala, lakini wana njama zao. Utaona kwenye maelezo anasema kwamba alipochunguza aliona ni husda tu ndio waliokuwa nayo, lakini si kwamba kulikuwa na chochote.
Mm.
Na kwa hiyo akaingia kwenye tabu ya namna ya kumwadhibu au kumhukumu huyu Yesu.
Mm.
Labda niseme tu kwa ufupi kwamba nimeona kwamba kwanza alijaribu kuonyesha kwamba huyu mtu ana hatia,
Mm-hmm.
Ndio.
na kafikiri kwa kutumia fursa ile ya kutoa mtu kumpa kuweka huru mfungwa angeweza kujinusuru, lakini akafanya kosa kwamba akawauliza wao ndio wamwambie, maana alikuwa na mamlaka ya kuamua.
Yes. Mm-hmm. Wow. Ah, kosa kubwa sana
Pilato.
Unajua Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kuchukua hatua, kuchukua hukumu ya kuua,
ya kuua. Yeah.
Ndio.
japokuwa kuna nyakati walikuwa wanavunja.
Yeah.
Si walimpiga Stefano mawe?
Yeah. Yeah.
Kuna wakati walikuwa wanafanya, ila kwa Yesu waliona huyu itatupatia shida.
Yeah.
Kwa Pilato anapofanya kosa kuwauliza wao ndio wamwambie, kosa kubwa sana. Sasa hana janja. Mahala fulani maelezo kwamba alikuwa anapima kati ya kulinda nafasi yake na kutenda haki.
Mm-hmm. Ndio.
Maana haki huyu aliyeletwa hana hatia. Lakini mwisho wa yote akajikuta kwamba kwa kuwauliza vile amelazimika. Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza pale, Yesu alikuwa anaulizwa, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu alijibu akasema, wewe wasema. Hakupinga.
Ndio.
Na maana tumesema kuna kinaya leo, kuna lugha ambayo inaweza kuwa utafikiri kama haiko wazi. Lakini Yesu alipoulizwa yale mengine yote alikaa kimya. Alikaa kimya ambayo walikuwa wanamshutumu, alikaa kimya kwa sababu alikuwa anajua anakwenda. Natamani nifupishe hii, lakini inaonekana ni kitu chenye maelezo mengi. Lakini basi mwisho wa yote utaona kwamba kutokana na ule ukimya Pilato anajikuta anamtoa ili sasa waende wakamhukumu. Alikuwa na nafasi ya kufanya kama mtawala. Hiyo ya kwamba angekufaje Mungu anajua. Lakini Pilato hakufanya sehemu yake. Inatuonya kwamba unapotaka kutenda haki usichanganye maslahi. Usiwe na maslahi fulani ambayo ukiyashindanisha lazima hutatenda vyema.
Ndio, ndio. Asante sana, asante sana Mchungaji Mika. Nilikuwa nimetekewa, bado naendelea kusikia habari za Pilato. Pastor Tuvako. Sasa turejee tena hapa kwamba kuna wale ambao walikuwa wakimdhihaki Yesu, Mchungaji Tuvako. Na hawa walikuwa ni binadamu kama sisi ambao walikuwa wakimdhihaki Yesu.
Ndio.
Tunapowatazama hawa askari wa Kirumi katika tukio lile la walipokuwa wakimtesa Yesu, Nini ambacho tunakiona pale au tunajifunza kitu gani hasa pamoja na hawa ambao walikuwa wakimdhihaki Yesu? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa Mchungaji Mika alipokuwa anazungumzia hoja hii ya wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, nikaona ule mtanziko ambavyo una binafsi unanigusa jinsi ambavyo wanamdhihaki yeye ambaye kweli ndiye mfalme.
Ndio. Naam. Ulivyokuwa.
Hicho kinaya hicho, yeye ndiye mfalme halisi, lakini wao wanachukulia, na tutaiona hiyo zaidi hatua inayofuata. Lakini pia nikagundua, nikajikuta na mimi napofikiri umati ulivyomsumbua Pilato, ni namna gani tunakabiliana na umati pale ambapo kanuni inahitajika kushikwa. Ni changamoto muhimu sana kwamba tushinde kwa uthabiti wa Roho Mtakatifu ndani yetu nguvu ya umati. Wanasema wakati mwingine msukumo wa rika na mambo ya namna hiyo katika kupambana, tusimame kwa kanuni, kwa uwezo wa Mungu. Na unapokuja kwenye swali ulilouliza, unajua hiki kisa ni mnyororo mzuri sana. Aya ya 15 hadi 20 ya sura ya 15 ya Marko inasema, naisoma hiyo kwa ajili ya muktadha wa hoja hii, anaposema Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia nani? Baraba. Akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praetorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima. Aya ya 17, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, salamu, mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Kama kuna wakati ambao mwanadamu alidhihirisha ubaya wa kutawaliwa na Ibilisi ndani yake, ilikuwa ni katika zoezi hili, kilele cha mateso ya Bwana Yesu. Kikosi kinachotajwa kwa muktadha wa wakati wa jeshi la Kirumi, kulingana na mwongozo wetu, kilikuwa na askari wasiopungua 200 hadi 600, ambacho kiliitwa battalion moja. Ninafikiri tu kikosi kizima kimetajwa hapa kwenye sura hii ya 15, wanamkusanyikia mtu mmoja. Wanapopiga mtu mmoja watu 200 hadi 600, huyo mtu kupona Hata ni jambo la ajabu kwamba afya yake lazima iwe vizuri sana. Hivyo unafikiri yote ambayo yanatajwa kwa mtiririko, ingawa katika mutasari, somo letu linatuongoza kuona kama mambo makuu matatu, kwamba wanampiga kichwani kwa mwanzi, wanamtemea mate. Jambo la pili, kuonesha vitendo vya dharau vya kudhalilisha vilivyozidi maelezo ya kawaida ya staha kwa mtu. Lakini la tatu, wanapompigia magoti kwa heshima ya dhihaka, wanaposema wewe ndiye mfalme, tunakuheshimu, lakini ni dhihaka. Unajua, ni jambo zuri kibinadamu kupongezwa na kupewa heshima na kuipokea heshima, lakini hata kwa Mungu ni zaidi. Tumeumbwa ili kumsifu. Utukufu kwa Mungu ndio wajibu wetu kutoa, kumtukuza. Sasa hawa binadamu walioumbwa na huyu huyu wanaposhuka wakimdhihaki, badala ya kile ambacho kingekuwa chanya wakifanya wakati ule ile kinaya sasa cha taswira hasi kabisa, ni jambo gumu. Wakati fulani mwanasheria mmoja alikuwa akitueleza namna wanavyoweza kumtetea mtu mwenye heshima katika jamii anapokuwa amefanya kosa la labda kumtukana au kumpiga au hata kutumia silaha dhidi ya mtu ambaye katika jamii ni mtu wa chini. Sasa katika sheria wana namna zao, wanatumia lugha za kuonesha hadhi ya yule aliyetendewa na yule anayetenda. Wanapima hivyo kwanza, na hapo wanaenda katika hatua ya kuona, je, ilikuwa sawa huyu mwenye heshima kuonesha mwitiko labda wa kudharauliwa kwa kiwango kile. Sasa kwa nini inatumiwa hiyo? Ni kwa sababu ubinadamu unajua ya kwamba katika hali ya kudhalilishwa kiasi fulani, kuvumilia kwake ni jambo gumu. Sasa huyu aliyemuumba kufanyiwa kama takataka, na tena akiwa ameuvaa mwili wa kibinadamu, hatuwezi kueleza uchungu Kristo aliopitia. Nimalizie kwa maelezo yafuatayo. Yapo katika ukurasa wa 151 anapoendelea kusema hivyo, waliendelea kumpiga katika ile ibara ya kati, wakaendelea kumtemea mate na kuendelea kumpigia magoti kwa heshima na ya dhihaka. Yesu anakubali haya yote kwa ukimya, hajibu hata kidogo. Mahali fulani hapa juu anasema kwa mtiririko wa maneno ya Marko sura ya 15 ni kwamba haya yalifanyika kwa kujirudia rudia. Mfano wa kawaida wa Kirumi wa kuua kwa kusulubisha ulihusisha kumfanya mtu aliyetiwa hatiani kubeba msalaba akiwa uchi hadi mahali pa kuuawa kwake. Mtindo huu tena ulikuwa wa kumfedhehesha na kumwaibisha mtu huyo kabisa mbele ya jamii. Lakini Wayahudi walichukizwa na hilo la kumfanya mtu au kuona mtu akiwa uchi hadharani. Hivyo wakawa hawakufanya hilo, wakaruhusu avishwe nguo zake mwenyewe. Mwisho hapa anasema fikiria juu ya jambo hili la kushangaza hapa kwamba kusujudu kwao na kutoa heshima kwa Yesu kama mfalme, yote ilikuwa ni kejeli, ingawa Yesu alikuwa ndiye mfalme, tena sio kwa Wayahudi tu bali hata kwa Warumi pia.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Tunasonga mbele ya kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Mika, hatua ya kutisha ya kejeli ambayo tayari Mchungaji Tuvako amegusia hapo ya kejeli, kisha kusulubiwa kwa Kristo inatufundisha nini kulingana na kile Marko ambacho anakieleza juu ya matukio ya pale msalabani? Nini hasa ambacho tunakiona? Tunakiona pia katika kile kitabu cha Marko sura ya 15 kuanzia mstari wa 21 mpaka pale 38. Lakini kipi hasa ambacho tunajifunza? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kama pasta alivyosema, somo zito,
Ndio.
walimpiga mijeledi. Nianzie hapo kama kukazia, hawakupiga 39, walipiga kwa sababu kusudio la kupiga ile mijeledi Ni ili achoke, awe dhaifu, akaribie kabisa kufa, ili akienda msalabani achukue muda mfupi afe. Na yeye huyu anapigwa na kikosi ambacho kinapiga, yani kinapiga. Na tukisema mijeledi, nafurahi kwamba mwandishi aliweka kwenye mwongozo ukurasa wa
Moja.
151 kwamba mijeledi ya ngozi ambayo ilifungwa vipande vya mifupa, kioo, mawe na misumari. Anasema ili labda lugha rahisi ni kwamba huu mgongo ulitifuliwa tifuliwa, yani kwa sababu kufa kungeweza kutokana ama na uchovu au mshtuko ule au damu kutoka kwa wingi au kushindwa kupumua. Na kwa hiyo hapa yani hivi vyote si mfupa, mawe, vioo, nini vile vinakatakata mpaka mishipa ya damu hapo. Kwa hiyo kunakuwa na kutokwa damu kwa wingi. Na hivi ndivyo anavyotendewa na amekaa kimya.
Ndio.
Sasa umezungumzia kejeli. Wakati pastor akieleza nilikuwa nakumbuka walivyokuwa wanamfanyia, wanamvalisha nguo ile ya kifalme, wanasuka ile taji ya miiba, wanamwekea, wanachukua fimbo ile mwanzi, wanampa kwanza kama fimbo ya kifalme, alafu wanamnyang'anya, wanampiga nayo kichwani, wanainama kusujudu kama ambao wanamsujudia mfalme, lakini kama badala ya kukisi kumbusu ile kama heshima, wanamtemea mate. Inasikitisha mwenyekiti, inasikitisha. Labda hata naweza nikashika break hapo, lakini inasikitisha.
Asante sana Mchungaji Mika, hebu shika kwanza hapo kwenye kejeli, tutaendelea. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi. Baada ya hapo tukirejea, tutaendelea kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Rejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika alikuwa anaeleza pale zile namna za kejeli ambazo alifanyiwa Bwana Yesu. Karibu uweze kuendelea.
Asante. Sasa nisome kidogo fungu la 21.
Ndio.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simon Mkireni, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake yaliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubiwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa lililonenwa, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengi, wengine hawezi kujiponya. Kristo mfalme wa na ashuke. Nadhani mtazamaji mpendwa anaweza akasoma labda hata mpaka aya 38.
Kusulubishwa haikuwa adhabu waliopewa Warumi.
Mm.
Maana ni ya kudhalilisha, ni ya watu wa chini.
Mm. Mm.
Ndio.
Yesu hajala, Yesu amepigwa,
Mm.
Yesu hata maji hajanywa, hajalala, yuko dhaifu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kawaida yule anayesulubishwa anabebeshwa zile mbao
Mm.
kabla ya kwenda kupigiliwa misumari kule, lakini walipomwekea alianguka, asingeweza kubeba.
Mm.
Alikuwa amechoka, hakuwa na nguvu, na hawawezi kumkamata Myahudi.
Mm.
Myahudi tena itakuwa ni kitendo kibaya, maana huyu kwa mtazamo wao na madai yao ni kwamba amelaaniwa na Mungu, anapigwa na Mungu. Na jambo la ajabu ni kwamba ni kweli wao wanamuona anapigwa na Mungu, lakini ni kweli tendo hili zima linahusiana na yeye kupigwa na Mungu kwa ajili ya dhambi.
Ndio.
Anapokea ghadhabu ya Mungu kwa ajili ya makosa yetu, ingawa wao tafsiri yao inaenda kivyao kwa matakwa yao.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo walimkamata Simon Mkirene, mtu wa Afrika ya Kaskazini.
Mm.
Yesu ana uhusiano sana na Afrika.
Sana.
Yesu alikimbilia Misri pale hapo hapo Afrika.
Mm-hmm.
Na hata wakati huu Simon asingetamani kufanya hivi, lakini baadaye aliona ilikuwa kitu cha heshima sana.
Ndio.
Mm-hmm.
Wakampa akabeba ule msalaba kwenda eneo la kusulubishwa. Moja vitu ambavyo vimetajwa kwa eneo lile, tunaweza kutaja vichache. Mwenyekiti, kimoja, waligawa mavazi yake.
Ndio.
Sasa sijui kwa nini walikuwa wanagawa. Najua akija mtu hayakufaa kuchana.
Nadhani hayakufaa kuchana vazi lililofumwa jumla.
Lakini kingine hakuwa tena na mavazi ya gharama kivye.
Mm-hmm.
Ingawa najua mtu ambaye anaaminika sana kwamba ana uwezo wa kufanya miujiza, unahisi hata ukigusa lile vazi. Kuna mwanamama mmoja aligusa akapona.
Ya, na huenda sio yeye tu. Mm.
Kwa hiyo inawezekana moja ya sababu ni kwamba waliona kwa kuwa nayo basi jambo linaweza likafanyika.
Mm.
Ndio, ndio.
Hata mifupa ya Elisha ilishawahi kufufua mtu. Kwa hiyo ni kitu cha, lakini kitu kingine ambacho kinatajwa kufanyika ni jinsi walivyomkejeli.
Mm.
Angalia hizo kejeli.
Mm.
Aliponya wengine, hawezi kujiponya.
Ndio.
Mm.
Kwanza wanakiri kwamba aliponya, kwa hiyo ana uwezo wa kuponya.
Ndio. Ndio.
Kitu wasichojua ni kwamba wakati wanadhani hawezi kujiponya, ndipo ambapo anaponya jamii ya watu wengine, na yeye mwenyewe pia atafufuka.
Mm.
Kwa kile wanachosema hawezi, wanamkejeli, wanasema alisema ana uwezo wa kulibomoa hekalu
Mm-hmm.
kwa siku tatu na kulijenga ndani ya siku tatu.
Mm.
Wao wanaona ameshindwa, lakini kumbe hicho anachofanya ndio hilo maana alizungumza hekalu la mwili wake. Alikuwa ametoa maisha yake kwa ajili hiyo. Alidhihakiwa. Lakini ni kwamba wao wanaosema wanasema maneno yale yanamaanisha kile kile, ingawa kwa sababu ya kinaya tulivyosema hawaelewi hata wao wanachoweza kusema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ilipofika saa walitaka kumpa yale maji ambayo waliamini kwamba kwa kuyanywa yanapunguza, yanamfanya asisikie uchungu.
Mm.
Alikataa.
Mm.
Yesu yeye kaonekana kama alisaidiwa. Labda ni kate hapa. Of course wakamkejeli na lakini ni kwa sababu pia hawakuwa wanaelewa walichokuwa wanafanya.
Mm.
Muda nikatie hapo mwenyekiti kwanza.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa kueleza. Kwa kweli ni kejeli hizo za dharau kabisa hiyo.
Mm.
Mchungaji Tuvako, unaielezaje hali ya Kristo kuhisi kuachwa na Mungu? Pale anaona kwamba Mungu amemwacha kabisa pale msalabani.
Mm.
Na jambo hili katika maisha yetu ya kawaida linatufundisha nini? Tukiangalia hiki kipengele pia, au tukiangalia mfano wa jinsi Yesu alivyoona kwamba ameachwa kabisa na Mungu katika ile tukio pale msalabani. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Hapa ndipo linapokuja fungu letu kuu au fungu la kukariri katika juma hili, ambalo linapatikana kwenye hiyo sura ya 15 aya 33, 34 hasa. Nisome: na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Niende 35 anaposema, na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. Na Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Ninaliona hili mwenyekiti, swala la mazingira ya mateso ya Kristo katika kusimama badala ya mwanadamu mahali ambapo haikuwa stahiki yake.
Ndio.
Licha ya mateso yote aliyokwisha pitia mpaka hatua hii, yeye aliyekubali kuumba kisha kukubali kuwa kama kiumbe na kuteswa na viumbe wake katika mwili wa mwanadamu huu, anapofikia hatua ambapo, kama tunakumbuka vyema somo nadhani la juma lililopita, anapofika Getsemani, anapopambana katika maombi yake ili kikombe kile kichungu alichokuwa anakiona kinakuja kimwepuke. Sasa anatambua ndiyo saa anakinywea katika uchungu mkubwa zaidi. Inahisika katika mwili wa kibinadamu kana kwamba Baba amemwacha. Lakini ukweli mkubwa mzito zaidi ni ule ambao unapelekana na uhalisia wa dhambi. Dhambi, kwa sababu dhambi ina uwezo, na ndivyo ilivyo. Dhambi ni kinyume na uungu, ni kinyume kabisa. Na hivyo katika hali ya kukubali kuwa kafara kwa ajili ya dhambi za wanadamu, kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi, Wagalatia Mtume Paulo anasema akafanywa kuwa laana, na anasimama mahali ambapo hakuna ukaribu wowote na uungu. Kisa cha Kalvari katika kiwango hiki, hata maelezo yetu ya kibinadamu hayafikii mahali halisi. Nisome maelezo machache mwenyekiti, ambaye yanaelekeza katika kutupatia idhuru mwanga kidogo. Katika ibara ya kwanza ya kurasa 153 anasema Injili ya Marko inawasilisha msalaba kama mahali pa giza sana kimwili na kiroho pia. Giza lisilo la kawaida lilishuka Kalvari kuanzia saa 6 mchana siku hiyo ya Ijumaa hadi karibu saa 9 mchana, na ijapokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi ile hata nchi yote hata saa 9. Maneno ya Yesu pale msalabani yanaitwa kilio cha kuachwa, anapoomba akimlilia Mungu, na ikitimiza unabii uliotajwa katika Zaburi ya 22 aya ya kwanza, na kuna maelezo mengine ya ziada ya unabii huo, kunaonesha kwamba maandiko yanatimizwa katika hatua hii ya kifo cha Yesu, na hata katika njama mbaya za wanadamu mapenzi ya Mungu yakaonekana kutimizwa. Namalizia kwa maneno haya mwenyekiti.
Naam.
Neno Eloi lilikuwa nakaribia sana na neno ambalo ni jina Eliya, lakini kwa kweli ni neno la Kiaramu ambalo lilikuwa linatamkika Elahi. Na hivyo anaposema Elahi Elahi, wanadhani ya kwamba anasema Eliya katika ule uchungu wa kilio chake kwa Baba, anapohisi ile hali ambayo ni ya kutengwa, kama vile hakuna tena tumaini, ile hali ya hatua ya kifo cha mwenye dhambi ambaye hataungama, ile hali ya kifo cha, wanasema mauti ya pili, hali ya kutengwa kabisa na uungu na uzima wa milele, ile hali ya kuhisi utengo huo. Hivyo katika hali ile anamalizia, anatoa kilio kile, vilele vya maumivu yake vikifikisha hatua ya kukamilisha Kafara yake kwa ajili ya mwanadamu. Kumeelezwa katika ukurasa wa 153 uhusiano fulani kati ya tukio halisi la ubatizo ambalo lilifanyika Yordani na tukio sasa la Kalvari, jinsi maneno fulani yalivyoonekana bayana kufanana, namna ambavyo Kristo anatajwa, jinsi ambavyo alikuwa kama anakuja katika mfano wa Eliya na halafu anaonekana kama anayemwita Eliya, lakini pia jinsi ambavyo mbingu zilifunguka pale mtoni Yordani, na sasa tena pazia linapasuka wakati Kristo anapokufa Kalvari. Hivyo halafu Roho anaonekana kushuka katika mto wa Yordani pale Kristo anapobatizwa, lakini pia Yesu anaonekana kukabidhi roho yake kwa Baba wakati anapokufa. Mambo haya, sauti ya Mungu inapokuja pia pale Yordani ikisema mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, Kristo anaonekana kusemwa na yule akida, huyu kwa kweli alikuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Yanaashiria kwamba ile hatua ya awali ya kufungua huduma Yordani ilikamilika pia katika kafara ya Kristo Kalvari. Na hivyo kifo cha ufanani huu, licha ya hizi aina za kinaya zinazoonekana, unathibitisha kwetu ya kwamba Kristo aliingia mahali petu tulipostahili sisi wenye dhambi, sisi ambao hatukustahili uzima wa milele. Yeye akaingia pale ili kila amwaminie anapoikubali kafara yake anapatanishwa na Mungu na anaondoka katika hali ya kuachwa na Mungu. Na kwa sababu alikuwa amepita kwa ushindi, kuachwa kwake hakukuwa kwa kudumu. Ile hali haikuwa ya kudumu, ilikuwa hali ya mpito kwa ajili ya kutoa uhai kwa ajili yetu. Na hivyo tunajifunza kwamba upendo ulifika hapo. Upendo wa Mungu ulifika mahali ambapo unatutoa katika hali ya kutengwa milele tuweze kupata uzima wa milele.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tukio la Kristo kulazwa pale kaburini na linatufundisha nini hasa, na ukieleza jinsi linavyofundisha ukizingatia kile Yusufu wa Arimathaya ambacho alikifanya katika kuweza kuhifadhi mwili wa Bwana Yesu, tukio lenyewe hasa linatufundisha nini? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kwa faida ya mtazamaji nisome tena Marko 15 aya 42. Anasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku ya iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato akamwomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Alafu anasema hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yesu, mama Yose, wakapatazama mahali alipowekwa. Mwenyekiti, hatimaye Yesu alikata roho.
Ndio.
Yeye alikata roho. Kifo cha msalaba kinaumiza sana. Ameshikiliwa na misumari huku chini na hana ili apumue mpaka ajaribu kujiinua hivi. Na ni uchungu mno hilo zoezi la kujiinua hivi. Ndio maana wanasema walipoona afi walimkata miguu ili ashindwe sasa namna, maana akiwa amepiga hivi inamsaidia kujiinua. Lakini wakishakata miguu hana namna ya kujiinua. Kwa hiyo atakufa haraka. Lakini basi Yesu alikufa huenda mapema kuliko wengi walivyotaraji. Ingawa Marko hakutaja, mahala pengine wanasema hata walijaribisha mkuki kuachia kama kweli amekufa. Alikufa mapema. Ni vizuri kujua kwamba Yesu alikwenda msalabani kwa sababu ya kubeba dhambi na makosa ya mwanadamu,
Ndio.
na aliyokubali kuyabeba pale wakati akiwa anaomba Getsemani, aliposema sasa niko tayari kwenda, maana yake alikubali awekewe ile, na ndiyo maana pastor ameeleza kwamba ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yake, na kwa hiyo hatimaye alikata roho. Ni jambo linalotia moyo kwamba alikata roho. Na katika haya tulizozisoma kuna mambo machache ambayo yanastahili kusemwa. Kimoja, ilikuwa Ijumaa.
Mm-hmm.
Kwa Ijumaa, siku ya maandalio. Oh, hapa ametaja Ijumaa, amesema siku ya maandalio. Amesema kabla ya Sabato.
Kabla ya Sabato.
Siku ya maandalio kabla ya Sabato. Hii wako baadhi ya watu huwa wanahangaika kusema Sabato ni lini. Na huwa tunasema siku ile, siku moja kabla ya siku aliyokufa, siku moja baada ya siku aliyokufa Yesu.
Baada ya.
Ambayo Pasaka huwa inatusaidia kuelewa kwamba siku ya Ijumaa alikata roho, Jumamosi Sabato, siku kabla ya Sabato. Ni kama vile alimaliza kazi yake ya kuumba siku ya sita, siku ya saba akapumzika. Nimesema ni kama vile
Yeah.
inafanana. Na haikuwa bahati mbaya. Kwenye ratiba ya Mungu vitu hivi haitokee tu kwamba ilitokea tu ikawa hivyo. Hapana, ilikusudiwa. Somo lililopita tulisema angekufa katika saa ile ya dhabihu ya jioni.
Mm-hmm.
Na utaona hivyo. Mmoja alisema Mungu alimwacha, lakini akasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Mm.
Lakini kwa maana halisi alipitia ule uzoefu mgumu akakata roho. Sasa anapokuwa amekufa, si inabidi azikwe?
Ndio.
Wanafunzi wote wamekimbia. Kama wamekimbia, nani mwenye hii shughuli?
Mm.
Ndipo Yusufu wa Arimathaya, mjumbe wa baraza,
Mm-hmm.
Ndio.
mtu wa heshima, ambaye hatajwi kama alisema chochote wakati ule wa Yesu hukumu kupitishwa, lakini sasa anakusanya ujasiri, kwa maana kwamba halikuwa jambo tu unaenda unachukua tu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi wa waliosulubishwa waliachwa wafie kule waliwe na ndege.
Mm-hmm.
Na wakati mwingine pia kutoa mwili haikuwa jambo rahisi hivyo, lakini alikusanya ujasiri akaenda kuomba mwili wa Yesu.
Mm-hmm.
Nimefurahi kwamba wakati Marko anaandika anasema naye ni mtu ambaye anatarajia marejeo ya Yesu, yani naye ni muumini. Akaenda kuomba mwili wa Yesu, akadhihirisha ule wema wake. Wakati wanafunzi wote wakiwa wameondoka, Mungu alikuwa na watu ambao alikuwa amemwandaa.
Mm-hmm.
Hapa anatajwa huyu bila shaka na Nikodemo baadaye naye alijitokeza. Lakini katika hili Yusufu wa Arimathaya inaniambia kwamba wakati mwingine unaweza ukaona baadhi ya watu ukafikiri sana hawamjui Mungu, lakini utakuja kushangaa mwisho wa wakati.
Ndio.
Yusufu amejitokeza na Roho bila shaka ametengeneza mazingira ndani ya yule Pilato. Pilato anapoambiwa kwanza anashtuka kwamba ameshakufa. Anaambia yeye amekufa, anaambia athibitisha, akida anathibitisha. Hii nayo ni habari njema, maana wako watu wanaodhani kwamba Yesu alizimia tu, na wengine wanafikiri alitafuta njia tu akatoroka akaenda.
Ndio.
Lakini anapewa kibali, anachukua, anaushusha mwili, anaweka kwenye sanda na anazikwa, ishara kwamba kweli Yesu alikufa. Lakini vizuri tujue kwamba kulikuwa na mashahidi waliokuwa mashahidi pale msalabani, Maria Magdalena na Salome na yule Maria mwingine, na wanakuwa mashahidi pia katika mazishi yake.
Ndio.
Alikufa na kwa kweli alizikwa.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, hebu tugeuzie kibao swala la ubinafsi. Na tunajifunza nini juu ya namna ubinafsi ambavyo unaweza kupingana na nguvu ya Roho Mtakatifu katika dhamiri kama ilivyotokea kwa huyu Pontio Pilato. Hapo kuna ubinafsi ambao tunauona hapo. Nini ambacho tunajifunza? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Labda nikilijibu hili niunganishe mambo yafuatayo.
Ndio.
Nimebarikiwa sana kuona jinsi ambavyo kuna watu kama ambavyo mchungaji amemwelezea Yusufu Arimathaya ambao walikuwa tayari kuonyesha heshima za juu kabisa.
Licha ya wanafunzi wake mwenyewe Kristo kumkimbia, yeye anasimama na hodari kabisa, anajivika ujasiri, ndivyo Marko inavyosema, na anakwenda kufanya hili.
Ndio, ndio.
Wanadamu wa hivi wanakuwa kinyume na wale ambao tuliwaona wanaomsaliti, sio kumsaliti tu, waliomkebehi, waliomkejeli, waliomdhihaki, waliomtesa Bwana Yesu. Na ninapokwenda kulijibu swala la Pilato, siwaachi hawa. Kwa nini? Kwa sababu kama ambavyo namuona Pilato alivyoshuhudiwa na Roho wa Mungu kwamba huyu mtu hana hatia, ninaamini hata wale askari wa Kirumi pia walikuwa na ushuhuda ya kwamba huyu hakuwa na hatia.
Ndio.
Sasa ni mwitiko wa mtu binafsi kwa Mungu. Hata yule akida wa Kirumi yeye akasema huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa Pilato, je, vipi kulingana na hii swala ambalo umeuliza juu ya ubinafsi wake? Nisome katika ukurasa 155 kidogo pale, kisha nitaenda lau kidogo tu kwenye ukurasa 160, na ninamtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tunakwenda kwa ufupi sana katika kipindi chetu, nimtie moyo asome vizuri, hasa kurasa zile kuanzia 157 na kuendelea katika mwongozo huu wa kujifunza Biblia, apate kwa undani kile ambacho hatutaweza kukizungumzia hapa. Lakini kimsingi anasema Pilato alitamani kumwokoa Yesu. Na hii ni nukuu inachukuliwa katika Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa 352. Alitamani kumwokoa Yesu, lakini aliona kuwa hawezi kufanya hivyo na kubakia na cheo na heshima yake. Na kuliko kupoteza mamlaka yake ya kiulimwengu, akachagua kumtoa kafara mtu asiyekuwa na hatia. Ni wangapi ili kuepuka hasara au mateso kwa namna ile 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 wanatupilia mbali kanuni. Dhamiri na wajibu huelekeza katika njia moja, wakati ubinafsi unaelekeza upande mwingine.
Ndio.
Mkondo huelekezwa kwa nguvu katika mwelekeo usio sahihi, na yule anayeridhia uovu anakokotwa kupelekwa katika giza la hatia. Katika ukurasa wa 160 niliodokeza kwamba tutauangalia kidogo tu, anaposema katika mwisho wa ukurasa ule anasema Ellen White anapotaja kwa nini Pilato aliruhusu Yesu asulubiwe. Pilato alikubali matakwa ya umati. Pilato alikubali hivyo, na kuliko kuwa kwenye hatari ya kupoteza cheo chake, alimtoa Yesu ili kusulubiwa. Lakini licha ya tahadhari yake, jambo lile aliloliogopa sana hatimaye lilimpata. Alinyang'anywa heshima yake, alitolewa katika wadhifa wake wa juu, na akiwa ameumia kwa majuto na kiburi kilichotiwa uchungu, haukupita muda mrefu baada ya kusulubiwa kwa Kristo, alijiua mwenyewe. Sasa unapoangalia hizo ubinafsi, unaweza kumzuiaje mtu? Ubinafsi unaweza kuzuia mtu kwa kiwango hiki ambacho anasema hapa ni kile ambacho kinazuia mtu kukubali Kristo ambaye aliposhtakiwa na kusulubiwa isivyo sawa, isivyo haki. Yeye Kristo ndiye kweli Masihi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ndiye mfalme wa wafalme. Yapasa kumkubali yeye, ili katika kumkubali na kumwamini hivyo mtu akane ubinafsi apate kuokolewa. Na hivyo kwa namna hiyo anasema juu ya Kristo ambaye ni mbadala wetu na mdhamini wetu, yalitwikwa maovu yetu sisi sote. Tunapona tu kwa njia ya Kristo aliyehesabiwa kama mkosaji ili apate kutukomboa kutoka katika hukumu ya sheria, na kwa ghadhabu ya Mungu iliyokuwa juu yake, ambayo ilikuwa ni ghadhabu ya dhambi, udhihirisho wa kutisha wa chuki yake dhidi ya uovu viliujaza moyo wa mwanawe kwa fadhaa. Lakini kwa sababu ya ushindi wa Kristo, watu wote wanaomwamini Kristo wanaokolewa.
Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako na nikushukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo mazuri kabisa katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, lakini pia kupitia somo la 12 ambalo linasema kwamba kushtakiwa na kusulubiwa. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kuwa nasi kupitia kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, na tunapofunga kipindi chetu hiki ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutufungia kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu sana.
Tuombe. Muumbaji wetu na Mwokozi wetu, Tunakushukuru sana kwa kuwa tayari kutoa maisha yako kwa gharama kubwa, gharama kubwa kuliko chochote ambacho ungeweza kutoa ili tu tuweze kuokolewa.
Amen.
Amen.
Baba, leo umetukumbusha tena kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na kwamba isipokuwa tu tumekusanya maisha yetu na kuyaleta kwako, tutalipa kwa ajili ya dhambi zetu.
Amen.
Na kuomba Baba, kwa ajili ya somo hili ulete matumaini kwa mtu ambaye amekuwa akiishi katika maisha ya dhambi na huenda amekata tamaa. Muonyeshe kwamba Yesu amekwisha lipa gharama.
Amen.
Na kuomba Baba, kwa ajili ya somo hili utuonyeshe jinsi ambavyo dhambi ni mbaya na si ya kufanyia mzaha, na kwamba wokovu hauji tu kama zawadi ya kienyeji, umegharimu mbingu. Tusaidie Baba kuwa serious na maisha yetu ya kiroho.
Amina.
Tusaidie Baba kujiweka wakfu kwako. Asante kwa zawadi hii kubwa.
Amina.
Tusaidie moja ya siku hizi sisi tuliojadili na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tushangilie kumuona Yesu na kumshukuru katika ufalme wako, katika jina la Yesu, amina.
Amina. Amina.
Amen.